Jamii ya Idakho katika eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega husherehekea mzee aliyeaga kwa kufanya kile alichokuwa akifanya siku ya mazishi. Wakaazi wa kijiji cha Mbale walijionea wenyeji wakimuomboleza Mzee Julius Shionzo kwa kulima boma lake kwa ng'ombe, ishara kwamba alikuwa mkulima mahiri eneo hilo. Mwanahabari wetu Wilson Muyanzi ametuandalia makala maalum kuhusiana na taarifa hii.
Kinachoendelea sio shamba linalolimwa bali ni boma la Mzee Julius Shionzo pindi tu baada ya mazishi yake katika kijiji cha Imbale Msoli, eneo bunge la Ikolomani. Mzee Shionzo alikuwa mkulima tajika katika eneo hilo, na kulingana na waliomwomboleza wanasema kwamba alifanya kilimo cha mahindi na ng'ombe wa maziwa. Huu ni utamaduni wa jamii ya Idakho na hufanywa tu kwa kumkumbuka mtu aliyeaga kulingana na kazi yake. Dickson Shionzo ni mwanaye mkubwa, anatueleza kumbukumbu za jinsi Mzee Julius Shionzo alivyokuwa akifanya kazi yake ya kilimo na jinsi alivyowafunza kufanya kilimo.
Mzee alikuwa mkulima, alikuwa anapenda mambo ya ufugaji. Hapa venye tumefanya hivi, ishara ya kuonyesha kuwa utamaduni lazima utaendelea. Haya mahindi bila mbolea yanaweza hata yakakua na yakatoa mazao makubwa sana. Sasa hivi watu bado watu wanapita pita hapa. Wengine watagonga gonga, zile ambazo zitaponea ndio zitamea. Dadi alikuwa na ng'ombe za kulima. Mimi nikizaliwa hapa kwa hii boma tumefanya mambo ya kulima. Mimi nilikuwa naenda shuleni, shule ya chini ile niseme primary. Nilikuwa naweza amka na mzee, tunaenda tunalima shamba yetu kuanzia kitu kama saa 10 usiku kufikia saa 12 ananiruhusu niende shuleni.
Valentine Wendo ni mwanawe wa mwisho na anasema kuwa kuna haja kwa utamaduni kuendelezwa.
Hii ni kuonyesha tu ishara za heshima kwa mzee kwa kuwa alikuwa mkulima. Sasa kwa hivyo tunalima alafu kisha tunapanda mahindi pale. Kwa kuwa alikuwa mkulima mahindi. Wale ambao wanauthamini utamaduni waendeleze tu ili kuwapa ishara ya heshima kwa wababu zetu walioanzisha utamaduni huo.
Ove na Victor Andakalo ambao ni wakazi wa eneo hilo na walijitokeza kumsherehekea Mzee Shionzo kwa kulima boma lake. Wanasema kwamba utamaduni huu hufanywa tu wazee.
Sisi kama Luhya, hii inakuanga kimila yetu kulima, kama mzee alikuwa mkulima na pia bullfighting. Hasa kulingana na ukulima, mzee akishafariki, hii ni kawaida, huwa tunalima kuhakikisha tumefanya ile kimila yenye alikuwa anafanya, si kuharibu boma. Hii ni kitu yenye alikuwa anafanya, lazima tuifanye jinsi alivyokuwa anaifanya. Kula sasa ndio.
Sasa venye tumelima hivi, unaona mahindi ndio imepandwa, yani kukamilisha ile kali cha mzee. Vile tumelima hivi sasa, tumeenda huko kawaida, venye kwa nalima ng'ombe, tumepata chakula kidogo, at least sasa mzee atapumzika kwa amani.
Dickson ana vifaa kama vile shihutu ambacho mzee aliwekwa ng'ombe ambaye ni kiongozi na pia mkia ambao ni ishara ya uongozi.
Shihutu, kama una ng'ombe ambaye unampenda kwa boma, ndio ng'ombe ambaye unamtua, hii kuonyesha kama komanda wa ng'ombe zote. Pia mkia ni ishara ya ufalme. Ufalme. Na pia ukiwa mfugaji lazima ukuwe na ishara yako ya kuonyesha ufalme fulani. Unaweza ridhi ya. Hii fimbo si fimbo ya kawaida. Unaweza iona hivi ukafikiria ni fimbo ya kawaida. Hii si fimbo ya kawaida. Hii fimbo haipatikani mahali rahisi rahisi. Hii inatoka kule msitu wa Kakamega. Hii tunaita lusiwa ya kuonyesha ufalme pia.
Ufalme pia.
Alafu sisi ni watu wa bullfighting.
Waliomwomboleza wakiwemo wanawe wamemtaja kuwa mtu aliyedhamini kilimo zaidi. Nikiripotia runinga ya Tandao kutoka Imbale, eneo bunge la Ikolomani, jina langu Nelson Mianzi.